Kama ambavyo mmetangaziwa, uongozi wa klabu ya Simba leo utafika hapa Dodoma kwa ajili ya zoezi la kugawa kadi mpya za mashabiki wakishirikiana na benki ya Equity kwa siku ya tarehe 29 na tarehe 30 kwa mkoa wa Dodoma. Lakini sambamba na hilo, sisi washabiki wa Simba Bunge tumeanzisha tawi letu na kesho tutatumia nafasi hiyo kuzindua tawi hilo. Tawi hilo litazinduliwa na Mheshimiwa Spika kama mgeni rasmi kati ya saa 7 na saa 9. Lakini sambamba na hilo tutatumia pia tukio hilo kukabidhi kadi za wanachama mashabiki wa Simba wa Bunge pamoja na watumishi katika kufanikisha na kusherehekea uzinduzi wa tawi. Tawi letu linaitwa Simba Sports Club tawi la Bunge, lakini kwenye mabano tunaita Wekundu wa Mjengoni. Kwa hiyo tunaomba taarifa hizi ziwafikie wananchi wote wajue kwamba sasa kuna tawi mahususi kabisa la Bunge. Na kwa mabunge nadhani Mheshimiwa Ngeleja mwenyekiti wa Bunge Sports yuko hapa. Kwa mabunge ya Commonwealth dunia nzima, hili ndio tawi la kwanza duniani la klabu ya mpira. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba na wengine wanaweza wakaiga kutoka hapa kwenye Wekundu wa Mjengoni. Ndio maana tunaendeleza na ile kauli mbiu yetu ya iga ufe, this is next level. Simba nguvu moja. Tunavyojua kwa tamaduni zetu za Kitanzania hakuna shughuli ambayo haina mtani, either iwe harusi ama msiba. Kwa hiyo watani zetu wale nadhani mnafahamu pia tumewaalika. Tumemwalika Captain mstaafu George Mkuchika ambaye ni mdhamini wa klabu ya Yanga. Tumemwalika Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, ni shabiki. Tumemwalika mbunge wa Tabora wa Dodoma mjini Mheshimiwa Mavunde, naye tutakuwa naye katika shughuli hii. Lakini tunataraji hata katibu wa bunge naye tumemwalika, lakini tunataraji kesho, kwa sababu kila mahali panahitaji ulinzi, RPC wetu Mzee Moloto ndio naye ni Yanga, lakini kesho atakuja kutulinda pale wakati tunafanya mambo yetu. Kwa hiyo tunahakikishia mashabiki wote wa Simba wa mkoa wa Dodoma kwamba ulinzi na usalama umetamalaki kila eneo, watani watatulinda.
Kikubwa kwa kweli ni kupongeza uongozi wetu kwa sababu sisi tuna uongozi kamili wa Wekundu wa Mjengoni hapa bungeni, Mheshimiwa Shangazi kazungumza, lakini pia kuipongeza secretariat yetu ipo hapa, watumishi tumekuwa nao, wamefanya kazi kubwa sana. Juu ya hilo pia ni kuipongeza benki ya Equity, nafanya kazi kubwa, ni ubunifu wa aina yake ambao unahitaji kuigwa. Teknolojia zinakuja na mambo mengi, lakini mojawapo ya fursa walioiona wenzetu wa Equity ni hii ya, na tunafahamu kwamba duniani ukiangalia watu wanasema ukiondoa masuala ya imani za kidini, kinachofuatia pale ni michezo, na mchezo unaozungumzwa zaidi duniani ni soka. Kwa hivyo ubunifu walioufanya benki ya Equity ni jambo la kuigwa, lakini fursa pia, na wanufaika watakuwa wengi sana katika huu mnyororo wa thamani wa kuitumia hii kadi. Sisi tunawapongeza sana mwenyekiti, hongera sana kazi kubwa umefanya, lakini pia tunawapongeza mashabiki, wadau wa hapa mjengoni, kwa maana watumishi na wabunge, benki ya Equity pamoja na wananchi kwa ujumla. Sasa tunaungana na mwenyekiti wetu kuwakaribisha. Hii shughuli ni ya hapa bungeni, lakini tunaamini wananchi wa kawaida, wapenzi wanaoitakia mema nchi yetu kwenye michezo na hususan wapenzi wa Simba Sports Club watajumuika mahali pale kuunganisha nguvu kulifanya tukio libebe ule uzito unaostahili. Asante.
Simba ndo mabingwa wa klabu Tanzania. Kwa hiyo niwaalike hasa wanawake wenzangu, kwa sababu swala la Simba sio la wanaume peke yao, na wanawake tuko mashabiki. Leo nimepewa kadi na Equity kama moja kati ya wanachama halali wa Simba Sports Club. Waje kesho wapate kadi, waje kesho tufungue pamoja klabu yetu na tufungue pamoja tawi letu la Wekundu wa Mjengoni. Tunafurahi sana kwa sababu sio tu kwamba Simba ni timu ya wananchi, lakini hata bungeni uwakilishi wetu Simba tuko wengi na wenyewe wanajua hilo. Kwa hiyo karibuni sana, tushirikiane pamoja. Michezo ni furaha, michezo ni upendo na michezo ni umoja.
Karibuni sana Watanzania wenzangu.